Naam, karibu sasa tuanze kuangalia taarifa moja baada ya nyingine, na tuanze na masumbwi ambapo kesho katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam, ndio ule usiku wa mtata mtatuzi sehemu ya pili ama msimu wa pili. Mtanzania Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kuzichapa na Patrick Allotey kutoka Ghana. Wawili hawa wanawania mkanda wa middle WBO Afrika raundi ya 10, na leo mabondia wote hao wamepima uzito kuanzia hilo pambano kuu na mengine 9 yatakayokuwa na mapambano ya utangulizi.
Hili ni pambano la kihistoria, ni pambano la kihistoria kwa Tanzania na Afrika nzima. Hassan Mwakinyo Champez one time anacheza na Patrick Allotey kutoka Ghana. Patrick Allotey ni bondia world champion challenger. Mechi yake ya mwisho alicheza na Jamie Munguia kugombania ubingwa wa dunia. Sasa Patrick Allotey hajawahi kupigwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ndio mechi yake ya kwanza anakuja kucheza Tanzania. Kitu ambacho nataka tu kuwathibitishia Watanzania na wapenzi wote wa mchezo wa boxing. Of course kulikuwa kuna rabsha za hapa na pale, kulikuwa kuna sitofahamu za hapa na pale, lakini Golden Boy tunashukuru kwamba tumeweza kutatua changamoto zote na ili pambano lipo kama lilivyopangwa. Na leo hii mabondia wote wanaocheza wanapima uzito na maandalizi yote yamekamilika ya kupima uzito. Na baada ya hapo kesho katika ukumbi wetu huu hapa wa Warehouse ndio kutakuwa kuna pambano. Kutokana na swala la tiketi, kwanza kiingilio cha VVIP itakuwa ni shilingi 100,000, VIP itakuwa ni shilingi 50,000 na kawaida itakuwa ni shilingi 20,000. Na tiketi zote, narudia tena, tiketi zote zitauzwa hapa hapa kuanzia saa 10 jioni kwenye ukumbi wa Warehouse. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu kumekuwa kunatokea mambo mengi yasitofahamu kuhusu tickets. Mtu unamuuzia tiketi, inafika siku ya pambano anakuja mtu mwingine na tiketi ambayo inafanana na ile.
Hasani amebadilika sana kutoka katika mechi zake za mwisho zilizopita, na mpaka sasa hivi nadhani mechi zake zote alizocheza, hata ya mwisho tuliocheza kule Zanzibar, nadhani mliona ana michezo mingi, wanabadilika kadri wanavyokwenda kwenye ulingo na kadri wanavyokutana na opponent ambaye anacheza naye. Kwa hiyo Watanzania, watu wote wapenzi wa Azam TV wakae mkao wa kula. Kesho Hassan Mwakinyo ataonyesha ngumi nzuri ambazo bado hajawahi kuzionyesha tangia aanze ngumi kucheza.
Shirikisho la soka Tanzania TFF limekiri kuendelea kupokea pongezi kutokana na maendeleo chanya ya soka la Tanzania, hususan ligi kuu, kufuatia idadi kubwa ya wale ambao wanaifuatilia. Msimu 2023-2024 wa ligi umemalizika, lakini ushindani wake umekuwa chachu ya ufanisi kwa taswira ya kimataifa, kama ambavyo anathibitisha mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho Salum Madadi.
Ligi imemalizika vizuri, ilikuwa na process nzuri. Kwa kusema kweli tunawashukuru stakeholders wote ambao wamefanikisha ligi yetu. Ligi yetu imeendelea kuwa bora. Ligi yetu msimu kila baada ya msimu inapata maendeleo mazuri. Tunashukuru. Ya msimu uliopita sio ya msimu huu. Ya msimu imekuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita. Na Watanzania wote watakuwa mashahidi kwa namna ligi ilivyokuwa na msisimko mpaka mechi za mwisho za kushuka daraja au kutafuta playoff. Zimepata umaarufu mkubwa sana, lakini umaarufu huu tumeupata kupitia Azam TV. Mechi hizi za mwisho hazikujaza viwanja sana, lakini watu wameziangalia sana sana kwenye television, na kwa kusema kweli wamekuwa satisfied. Mechi mbili za mwisho namna zilivyokwisha, mechi zote 8 zinakwisha siku moja. Kwa hiyo imeleta msisimko mkubwa sana. Nimepata kuyafahamu hayo huko mitaani na watu wanatupigia simu, na kwa kusema kweli tuna appreciate contribution ya mdhamini wetu Azam.
Madadi pia amesisitiza kuhusu nafasi 4 za Tanzania kimataifa kuwa ni za kupambania na sio kuridhika tu na watu waliopo kwa sasa.
Tumezipata 4, lakini kusema kweli ni mwazi, hatupaswi kulala usingizi. Tunahitaji kufanya kazi kubwa sana ili tupate matokeo bora zaidi kuliko msimu uliopita. Na siri ya mafanikio ya msimu ujao, moja ni usajili. Watu wafanye usajili vizuri, scouting ifanywe vizuri, ingawa wamechelewa sana, kwa sababu scouting ya msimu huu Itakiwa ifanye msimu uliopita, lakini waifanye vizuri kwa makini zaidi, kujua mapengo ni nini, nani akija atacheza na nani, watacheza namna gani, nani atafiti kwenye philosophy yetu. Kwa hiyo ni washauri Yanga, ni washauri Simba, ni washauri Azam, ni washauri Simba, ni washauri Coast. Swala la usajili ni muhimu sana. Si lazima kuwa na kundi kubwa la kusajili, lakini uwe na wachache watakaokuja kufanya kazi, watakaokuja kuziba pengo lililoonekana baada ya msimu kuisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, matumizi mazuri ya kipindi kile cha off season. Kile kipindi kitumika vizuri, mnakuwa na hakika mnaingia kwenye mashindano ya msimu unaopita, msimu ujao, au mnaingia kwenye mashindano ya kimataifa mkiwa vizuri, mkiwa mnajifahamu. Kama kipindi kile hakitumiki vizuri, mnaanza mashindano mkiwa hamna confidence.
Mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la CRDB Bank wamekuwa Young Africans wamekuwa wa kwanza kuwasili visiwani Zanzibar mapema hii leo. Wanakwenda Zanzibar wakiwa na shauku ya kutetea taji hilo, kuendeleza nyakati nzuri walizonazo katika msimu huu. Wamebeba ubingwa wa ligi wakijihakikishia pia kucheza tena ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya pili mfululizo. Na muda mchache uliopita kikosi hicho chini ya kocha wake Miguel Gamondi kimefanya mazoezi yake ya kwanza visiwani humo. Sasa kuelekea katika mchezo huo, mashabiki wa klabu Young Africans kutoka Ifakara mkoani Morogoro wanaiona Azam ikipoteza katika nafasi ya kufanya vizuri mbele ya wananchi.
Kwa Azam saizi niko vizuri. Saizi niko Azam.
Hapa ni Ifakara Kilombero mkoani Morogoro. Nimefika katika soko kuu la Ifakara kuja kuzungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Benki. Nimekuja kuzungumza nao. Je, matarajio yao ni yapi kuelekea mchezo huo?
Azam ni wateja wetu, tunawaheshimu, lakini tunachukua kombe kama kawaida. Na uhakika kwa sababu mpira kwanza uliochezwa kwenye shirikisho, kwenye ligi ya mabingwa mmeuona. Wametuhujumu lakini hatuna shida. Hawa Azam tunawapiga na tutakuwa wote kwenye ligi ya mabingwa.
Timu yetu ni nzuri na wachezaji wazuri, tena iko katika fomu, tunahitaji kuchukua ubingwa tena kwenye kombe la shirikisho. Yaani sababu tunayo na nia tunayo na uwezo tunao na tuko vizuri.
Hapa yupo shabiki wa Simba, yupo katikati ya mashabiki wa Yanga. Tukumbuke Simba wao hawapo katika fainali hizo, lakini shabiki wao yuko hapa. Je, karata yake anaipeleka Yanga ama anaipeleka Azam?
Yanga anakufa, alikufa mbili. Fei aliwaua. Walimkataa Fei. Na sasa hivi na tena Fei anaenda kuua tena. Wanakufa safari hizi tatu.
Tutawapiga goli 5 kama Simba na ukombe tutalichukua.
Trip hii hawa Azam watakiona cha moto. Yaani hii ni mechi ya kisasi. Mechi ya kisasi.
Zanzibar mnaenda?
Zanzibar lazima tuende. Sisi tawi la Ifakara kila sehemu tupo. Tumeenda South Africa, tumeenda Rwanda, mimi mwenyewe nilikuwepo Rwanda, mwenyekiti wangu alikuwepo South Africa. Tulikuwa Mtibwa. Watu wengi waliniona Mtibwa, nilikuwa Zumdi pale nikaonekana kupitia Azam TV. Kwa hiyo sisi Yanga hatukosi sehemu ya kwenda.
Ni tambo za mashabiki wa soka, mashabiki wa timu ya Yanga hapa Ifakara wakitamba kuelekea mchezo wao wa fainali. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Ifakara, Kilombero, Morogoro.
Mashabiki wa Yanga mkoa wa Katavi wao wamewapa maua yao viongozi wa klabu yao kutokana na mafanikio endelevu ambao wanayapata, na sasa wanaamini kwamba wanakwenda kulibeba taji jingine kule visiwani Zanzibar.
Azam wajipange. Pale Zanzibar tunakichafua. Boti tunaipanda sisi na ndege tunaipanda sisi.
Kwa hali hii tulionayo na nguvu tulionayo, Azam tuna hakika tunampiga. Ndio. Azam akitaka asitaki. Kwa Yanga hii tulionayo hatoki mtu hapa.
Waambie kisasi ni haki. Azam tarehe 2 ajiandae. Hakuna cha Faisali, yule Faisali tulikuja sisi wenyewe. Sisi ndo Yanga.
Hakuna mwingine. Zanzibar. Pale Zanzibar ndo tunaenda kumalizia pale Azam.
Tarehe 2 watawala goli 4-0.
Na rasmi leo mwali anayegombaniwa kwenye fainali hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB Bank amewekwa hadharani, na kama anavyoonekana hapo pichani, mwali anavyomeremeta, anang'aa. Naam, ndivyo mambo yalivyo namna hiyo. Huyu ndio mwali ambaye anagombaniwa kwenye hiyo fainali ambayo itachezwa tarehe 2. Mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi vya michezo hapa Azam TV Fatuma Abdallah Chikawe ni miongoni mwa wanaowania tuzo ya mwanahabari bora wa kike wa mwaka katika tuzo za Baraza la Michezo la Taifa BMT, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Chikawe na wenzake wanne kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini wanawania tuzo hizo ambazo zitafanyika Jumapili ya Juni 9 mwaka huu kwenye ukumbi wa The Superdome Masaki. Pongezi kubwa sana kwako Fatuma Chikawe kwa hatua hiyo, na tunaamini kabisa mambo yakienda vizuri tuzo utaikamata. Tunakwenda mapumziko kidogo, tutarejea tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Kikosi cha Azam FC kimewasili salama Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, mchezo ambao watacheza dhidi ya Yanga Juni 2 katika uwanja wa New Amaan Complex. Mara baada ya kuwasili, afisa habari wa klabu hiyo Hashimu Ibwe amesema wapo tayari kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwenye mchezo huo wa fainali, na ndio maana wamekuja na wachezaji wao wote.
Jema kwanza kuona fainali ya kombe la shirikisho inachezeka hapa Unguja kwa sababu ni namna bora ya kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri ambayo tuko nayo. Nafikiri tuna wapenzi wengi hapa wa Azam Football Club ambao wako hapa na watu wengi ambao hawazioni timu zetu mara kwa mara. Kwa hiyo italeta msisimko zaidi kwenye uwanja wa Amaan pale. Lakini kwa namna moja au nyingine sisi kama timu tumekuja tukiwa kamili, tumejiandaa, tuko sawa. Tunao wachezaji wetu ambao wanatumika kwenye kikosi cha kwanza na cha pili, wako sawa, wako na sisi. Pia kuna wachezaji ambao bado wako injury, lakini tumesafiri nao ili wenzetu wapate hasira, waone kwamba ni wanajeshi walioumia wakati wakipambania timu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo we are very ready. Nafikiri tuko tayari zaidi kwa hii finali. Hatuna matarajio yoyote zaidi ya kufanya vizuri, na japo tunajua kwamba ni finali nzuri, ni finali ambayo kila mtu atatoa kile ambacho yuko nacho kwa 100% ili kuifavor timu yake. Otherwise Azam FC iko Unguja, kila kitu kiko sawa, we are ready for the final.
Naam, ndivyo mambo yalivyo namna hiyo, na hapa ndivyo ambavyo wakati Azam ikiwasili huko Zanzibar wakiporomoka katika boti namna hiyo, tayari kabisa kwa hicho kipute ambacho kinafanyika siku hiyo ya Jumapili. Yanga wapo tayari, Azam wapo tayari, nani ni nani ni jambo la kusubiri na kuona katika mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Raundi ya tatu ya mbio za kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA mwaka 2026 kwa nchi wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika CAF itaanza Juni 5 na kukamilika Juni 11 mwaka huu. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itakuwa ugenini kucheza na wenyeji wao Zambia Chipolopolo wa kutafuta ushindi wao wa kwanza katika kundi E. Kwa sasa Taifa Stars chini ya Hemedi Morocco ipo nafasi ya 4 ikiwa na alama 3 itokanayo na ushindi wa bao 1 dhidi ya Niger. Hili ni kombe la dunia la kwanza kushirikisha timu 48 ambazo timu 9 za Afrika zitakazotokana na uongozi wa makundi husika kabla ya nafasi moja nyingine kupatikana kwa mechi za mtoano. Tumezungumza pia na Kenneth Mkapa, huyu ni msukuma ndinga wa zamani wa Tanzania, kupata maoni yake tu katika mbio hizi za kutafuta tiketi ya kombe la dunia.
Ligi yetu imeboreka kwa maana ya kwamba wachezaji wetu wengi ambao wanacheza kwenye timu ya taifa wanapata exposure ile ya kushiriki kwa kucheza na wachezaji wa kigeni ambao wako kwenye timu zao na michuano mikubwa katika vilabu. Kwa hiyo kuna uzoefu mkubwa ambao umepatikana kutoka kwa walimu kupitia hao wachezaji ambao ndio wako kwenye huo mkusanyiko wa Timu inayoundwa ya timu ya taifa, natumai ya kuwa kama wakitumia vizuri uzoefu wao na kucheza kwa kujitolea na nidhamu, wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu mabadiliko sasa hivi ya uwezo wa mpira ni kama dunia nzima. Timu yoyote inaweza kufanya lolote wakati wowote. Ile Zambia ambayo tulikuwa tunasema kwamba labda iko 1 2 3 ni vitu viwili tofauti, na umeona katika AFCON iliyopita namna ambavyo tuliweza kupambana nao na matokeo yalivyokuwa. Kwa hiyo bila kukatisha tamaa, kama watakuwa wamejipanga vizuri, wakaweka dhamira hiyo kwa asilimia kubwa, Mungu akitusaidia tunaweza tukafanya vizuri. Kwenye maisha jambo lolote ukitaka kufanya, ujanja ujanja hauchukui nafasi. Walimu kwa maana benchi la ufundi ambalo lipo, wanatakikana wachukue wachezaji kweli ambao wanaweza wakaisaidia timu na wapo, wawasaidie, wawape mafunzo vizuri, wakae sehemu nzuri, wachezaji wajitume. Kila kitu kinawezekana, hakuna jambo ambalo haliwezekani chini ya jua.
David Rudisha, mwanariadha wa Kenya anayeshikilia rekodi ya dunia ya mita 800, ameiomba jamii kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanamichezo wanakuwa na mazingira rafiki na kupinga uchafuzi wa hali ya hewa. Hii ilikuwa na wasaa mzuri wa kiushindani, ili kuwa na wasaa mzuri wa kiushindani michezoni, mwanamichezo anahitaji kupumua hewa safi mara zote. Bingwa huyo wa Olympic wa London wa Rio de Janeiro ni miongoni mwa washiriki wa mkutano mkuu wa mwaka wa WHO huko Geneva. Umoja wa mashabiki wa timu ya Simba tawi la Nchankolongo iliyopo wilaya ya Geita umezindua rasmi mradi wa jengo la ofisi yao pamoja na vyumba viwili vya kupangisha, ujenzi uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 12.
Mashabiki wa Simba katika sherehe ya uzinduzi wa ofisi pamoja na tawi la Simba.
Kikundi hiki kimeweza kuendeleza mtaji wake kwa kukopa na kurudisha faida kwa riba ndogo, na mpaka sasa kikundi cha Simba Chankolongo, kutokana na riba zilizokuwa zikipatikana, tumeweza kujenga ofisi ya tawi la Simba Chankolongo ambayo imeweza kugharimu kiasi cha taslimu shilingi 12,469,000 kupitia umoja tulionao wanachama wote.
Ni matumaini yangu kwa matawi yaliyosema MC, matawi 82, tujifunzie kupitia hili la tawi la Chankolongo.
Hili tukio la leo linanifanya mimi kuhamasika kuendelea kuchangia na kuwa mwanachama kudumu katika kikundi chetu cha Simba Chankolongo.
Lakini yapo malengo ya kuanzisha mradi mwingine kama kitega uchumi cha umoja huo.
Lakini bado tunataka tujenge ukumbi wa nyumba ya kulala wageni, nyumba ya kulala wageni ambayo ni guest. Tunataka kuanzisha na mpango wa kuanzia kama vyumba 20. Tumepiga thamani yake ikaonekana kama tukipata kiasi cha milioni 50 tunaweza tukajenga hiyo guest pamoja na ukumbi.
Licha ya kutotoa ubingwa kwa timu ya Simba, lakini mashabiki wake haikuwazuia kuwa na shamra shamra.
Sijui ujasiri wameupata wapi. Kwa kweli kama wangechukua ubingwa sijui sherehe yao ingekuwaje, sijui wangeenda kuifanyia nchi gani. Lakini huu ujasiri sijui wameutoa wapi. Kiukweli kama wanayanga tumechukua ubingwa, lakini hatuna amsha huku ya kutosha kwenye vijiji vyetu huku kama walivyofanya hivi. Mimi nawapongeza sana.
Sherehe hizo pia zimepambwa na watani wao wa jadi Yanga kutoka sehemu mbalimbali katika kata hiyo.
Nasi pia tumekuja ili tujifunze zaidi, lakini mbali na hapo tumekuwa na utamaduni huu kila mara.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Na mimi naungana na wana Chankolongo. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, sina la ziada na nikutakie usiku mwema.